Kwa habari za michezo,
Toba pale Haruna aka Chama
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante.
Hello everyone, my name is Lamine Moro, Young Africans player. I really want to apologize to someone in Tanzania and TFF. Even I called the guy and apologized to him. I was overreacted. I'm very sorry. Forgive me everyone. Haya ilikuwa ni maneno ya beki wa kati wa Dar es Salaam Young Africans Lamine Moro, ambaye kupitia ukurasa wake wa Facebook na Instagram ameweza kuomba radhi kwa Watanzania wapenda soka kutokana na kitendo alichokifanya kwenye mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Mwinyi Kazimoto ambaye ni mchezaji wa JKT Tanzania. Katika maneno yake ambayo nimeyasoma kwa Kiingereza, kwanza ameanza kusalimia watu wote akisema hello everyone, maana yake anawasalimia watu wote, kisha akajitambulisha jina lake Lamine Moro, mchezaji wa Yanga, na anaomba msamaha kwa mtu yeyote hapa nchini Tanzania, lakini pia TFF. Lakini pia akaweza kuweka wazi amempigia simu Mwinyi Kazimoto na kumwomba msamaha kwa kitendo hicho ambacho aliweza kumfanyia. Kisha mwishoni akaweza kumalizia kwamba ali overreact, yani hakutakiwa kufanya hivyo, na baadaye anaomba msamaha kwa kila mmoja. Lakini kuomba kwake radhi huko hakujanyamaziwa na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, ama kitendo alichokifanya akijanyamaziwa na uongozi wa Yanga, kwani klabu ya Yanga imetoa taarifa rasmi kuhusiana na tukio hili la Lamine Moro. Klabu ya Yanga imesikitishwa na kitendo kisichokuwa cha kiungwana kilichofanywa na mchezaji Lamine Moro dhidi ya mchezaji Mwinyi Kazimoto wa JKT Tanzania katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara uliochezwa siku ya jana tarehe 17 mwezi wa 6 kunako uwanja wa Jamhuri pale mkoani Dodoma. Pamoja na mchezaji wetu kuomba radhi, klabu imechukua hatua za kinidhamu kwa kumkata shilingi milioni 1 kutoka kwenye mshahara wake kama adhabu kwa kitendo hicho kwa mujibu wa kanuni na taratibu za klabu. Klabu ya Yanga ina imani katika mchezo wa usawa, haki na kuheshimiana ili kuimarisha mahusiano bora baina ya vilabu. Hivyo natumia nafasi hii kuwaomba radhi JKT Tanzania, mchezaji Mwinyi Kazimoto pamoja na wapenzi wa mpira wa miguu kwa ujumla hapa nchini Tanzania. Imetolewa na wakili Simon Patrick, kaimu katibu mkuu wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, siku ya tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka huu 2020. Hii ndo hatua mbalimbali ambazo zimeweza kuchukuliwa mara baada ya tukio hili kuweza kutokea. Nafikiri utakuwa unapata review ya kile ambacho kiliweza kutokea. Hebu nipe mawazo yako, wewe unawaza nini kifanyike ama adhabu gani stahiki iweze kuchukuliwa kutokana na matukio kama haya kujitokeza kwenye mpira.
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.